Wakati vita vya Ukraine vikiwa vimetimiza miaka 3 leo, Umoja wa Ulaya umekubaliana kuweka vikwazo zaidi dhidi ya Urusi na kuendelea kuiunga mkono Ukraine katika kupambana na uvamizi wa Urusi. Mkuu wa sera za kigeni wa umoja huo Kaja Kallas amesema hayo kuelekea mkutano wa pande tatu kati ya Brussels ambayo ni makao makuu ya Umoja wa Ulaya, Ukraine na Marekani mnamo wiki hii. Hawa Bihoga na taarifa zaidi kuhusu mzozo huo.
Vikwazo hivyo 16 ambavyo mawaziri wa Umoja wa Ulaya wamekubaliana kuiwekea Urusi mapema leo Jumatatu ni pamoja na kupiga marufuku uagizaji wa aluminium na uuzaji wa vifaa vya michezo ya bahati nasibu, kadhalika kuwaorodhesha wamiliki na waendeshaji wa meli 74 ambazo zilitumiwa katika kukwepa kodi. Wakati hayo yakiendelea, viongozi na mawaziri kadhaa wa Umoja wa Ulaya watakutana mjini Kiev leo Jumatatu, ikiwa ni ishara ya kuiunga mkono Ukraine katika kumbukumbu ya miaka 3 ya uvamizi wa Urusi, katika wakati ambapo viongozi wa Ufaransa na Uingereza wakielekea Marekani kukutana na uongozi wa Rais Donald Trump ambaye ameonyesha wazi kuelekea upande wa Urusi. Katika kuendelea kuonyesha mshikamano, Ukraine itapokea kiasi cha euro bilioni 3.5 kama msaada mpya kutoka Umoja wa Ulaya mnamo mwezi Machi. Hayo ni kwa mujibu wa rais wa halmashauri kuu ya umoja huo Ursula von der Leyen, na kuongeza kuwa Kiev itanufaika na mpango wa Ulaya wa kuongeza ulinzi na uzalishaji wa silaha. Aidha, katika kuendeleza juhudi za kidiplomasia zenye lengo ya kumaliza mzozo huo mbaya zaidi barani Ulaya, mkuu wa sera za kigeni wa umoja huo Kaja Kallas amesema hapo kesho wataelekea Marekani kwa ajili ya kukutana na waziri wa mambo ya nje Marco Rubio kujadili uhusiano wa pande mbili na mazungumzo kati ya Washington na Urusi katika kuvimaliza vita hivyo.
No deal without us can work.
Hakuna makubaliano yatakayofanikiwa bila sisi kuwepo.
So that is very clear. You can discuss whatever you want with Putin, but if it comes to Europe or Ukraine, then Ukraine and Europe also have to agree to this.
Hilo lipo bayana kabisa. Unaweza kujadili chochote unachotaka na Putin, lakini kama kinahusu Ulaya ama Ukraine, basi pande hizo zinapaswa kuridhia makubaliano hayo. Ndiyo maana kuna ulazima wa sisi kushirikishwa kwenye kujadili chochote kilichopo.
That's why we need to be discussed whatever there is.
Ama katika upande mwingine, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres katika kuadhimisha miaka 3 ya uvamizi wa Urusi nchini Ukraine ameliambia Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa mjini Geneva kwamba mataifa lazima yafanye vya kutosha katika kuvimaliza vita vya Urusi nchini Ukraine kwa kuzingatia mkataba wa Umoja wa Mataifa, sheria za kimataifa na maazimio ya Baraza Kuu. Matamshi yake ameyatoa muda mchache kabla ya mjadala mkali unaotarajiwa kufanyika baadaye hii leo mjini New York, ambapo Marekani inataka Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kuunga mkono azimio lake ambalo inasema linalenga kuvimaliza vita nchini Ukraine. Hata hivyo, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema watasimamisha mapigano katika ardhi ya Ukraine ikiwa mazungumzo yaliyofanyika yataakisi matokeo ambayo yanainufaisha Moscow.
Alikuwa ni Hawa Bihoga na miaka 3 ya vita vya Ukraine tangu uvamizi wa Urusi Februari 24 mwaka 2022. Tuingie barani Afrika. Serikali ya Kenya imetambua na kupongeza mazungumzo ya amani yaliyofanyika mjini Nairobi kati ya vyama vya kisiasa vya nchini Sudan, mashirika ya kiraia na makundi ya kijeshi yaliyowezesha kutiwa saini makubaliano ya amani na mchakato wa kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa. Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, Kenya imesema inatambua umuhimu mkubwa wa suluhu zinazoongozwa na kusimamiwa na Wasudani wenyewe katika kukabiliana na mgogoro wa kisiasa na kiusalama unaoikumba nchi hiyo. Kutoka mjini Nairobi, mwandishi wetu Shisia Wasilwa ametutumia ripoti ifuatayo.
Serikali ya Kenya imetoa tamko hilo siku mbili baada ya wapiganaji wa RSF kutia saini hati ya makubaliano na makundi ya kisiasa na washirika wa kijeshi ili kuunda serikali ya amani na umoja. Miongoni mwa waliotia saini ni vyama 20 vya kisiasa, vyama 10 vya mashirika ya kijamii na vyama vinne vya waasi. Serikali ya Kenya imesema kwenye taarifa yake kwamba inaamini kwa dhati kuwa mazungumzo jumuishi pekee ndiyo njia endelevu ya kutatua mgogoro ili kufanikisha amani ya kudumu katika ukanda huu. Kenya imesema inatambua kuwa mchakato wa kujenga amani ni wa muda mrefu na changamoto haziwezi kuepukika katika kipindi cha mpito kuelekea taifa la Sudan lenye uthabiti na demokrasia. Serikali ya Kenya imetoa wito kwa pande zote za Sudan kuendelea kuwa na uvumilivu, kujitolea kwa dhati, kushirikiana, kuheshimiana na kudumisha umoja katika safari ya kufanikisha amani. Dr. Philip Chebunet ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Eldoret.
Inamaanisha kwamba mchakato wa kukwamua shida ambao upo nchi ya Sudan umeanza. Kenya imetokea wazi kwamba wana ile motisha na uongozi wa kukwamua Sudan kutoka hiyo shida. Kenya imeamua kwamba Italeta uongozi katika Afrika Mashariki.
Aidha, taarifa hiyo ya Wizara ya Mambo ya Nje imesema kuwa serikali ya Kenya pia inawahimiza wadau wa kikanda na kimataifa kuwa na ushirikiano wa karibu. Wadau hao ambao ni Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa umetakiwa kuhakikisha kuwa mchakato wa amani Sudan unapata msaada unaohitajika kufanikisha maridhiano ya kweli. Kenya imesema iko tayari kutoa msaada wa kiufundi na wa kidiplomasia kwa Sudan kwa kuwa historia pamoja, ukaribu wa kijiografia na malengo ya pamoja na amani na uthabiti yanafanya ushirikiano huo kuwa muhimu sana. Hata hivyo, kiongozi wa jeshi la ukombozi la Sudan SLA Jenerali Abdel Fattah al-Burhan amekosoa na kulaani kuanzishwa kwa muungano huo, akiwataja wanachama wa muungano huo kuwa ni wasaliti.
Mipango ya suluhu kutoka nje haitalazimishiwa wa Sudan. Natuma ujumbe kwa Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika, raia wa Sudan hawatakubali serikali ya kulazimishwa.
Muungano huo ambao Umoja wa Mataifa una wasiwasi nao hutarajiwi kutambuliwa kwa mapema, lakini pia ni ishara nyingine ya mgawanyiko unaoendelea nchini Sudan, taifa linalokabiliwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu kwa karibu miaka miwili. Shisia Wasilwa, DW. Katika safari ya kufanikisha amani, Dr. Philip Chebunet ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Eldoret.
Inamaanisha kwamba mchakato wa kukwamua shida ambao upo nje ya Sudan umeanza. Kenya imetokea wazi kwamba wana ile motisha na uongozi wa kukwamua Sudan kutoka hiyo shida. Kenya imeamua kwamba italeta uongozi katika Afrika Mashariki.
Aidha, taarifa hiyo ya Wizara ya Mambo ya Nje imesema kuwa serikali ya Kenya pia inawahimiza wadau wa kikanda na kimataifa kuwa na ushirikiano wa karibu. Wadau hao ambao ni Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa umetakiwa kuhakikisha kuwa mchakato wa amani Sudan unapata msaada unaohitajika kufanikisha maridhiano ya kweli. Kenya imesema iko tayari kutoa msaada wa kiufundi na wa kidiplomasia kwa Sudan kwa kuwa historia pamoja, ukaribu wa kijiografia na malengo ya pamoja na amani na uthabiti yanafanya ushirikiano huo kuwa muhimu sana. Hata hivyo, kiongozi wa jeshi la ukombozi la Sudan SLA Jenerali Abdel Fattah al-Burhan amekosoa na kulaani kuanzishwa kwa muungano huo, akiwataja wanachama wa muungano huo kuwa ni wasaliti.
Mipango ya suluhu kutoka nje haitalazimishiwa wa Sudan. Natuma ujumbe kwa Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika, raia wa Sudan hawatakubali serikali ya kulazimishwa.
Muungano huo ambao Umoja wa Mataifa una wasiwasi nao hutarajiwi kutambuliwa kwa mapema, lakini pia ni ishara nyingine ya mgawanyiko unaoendelea nchini Sudan, taifa linalokabiliwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu kwa karibu miaka miwili. Shisia Wasilwa, DW.